Karibu sana daktari bingwa mwenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Kwa watu ambao wanataka kukufahamu, leo tupo na nani hapa?
Mimi naitwa Happy Magoha na
Dr. Happy au ongeze daktari bingwa.
Naitwa Happy Magoha, ni mhadhiri Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na niko katika kitivo cha sayansi, department inayohusika na masuala ya biolojia na sayansi ya chakula.
Okay. Aya, mambo ya chakula. Kwa hiyo kwamba pale mnafanya nini exact katika hiyo degree yako, wewe umesoma kitu gani exactly kwanza?
Kimsingi degree yangu ya kwanza nimeifanya inaitwa Bachelor of Science in Food Science and Technology ambao nilifanyia Sokoine University of Agriculture SUA, ambao kwa hiyo tulikuwa tunafanya masuala yanayohusiana na chakula kwa ujumla, lakini ni tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria kwamba labda tunaenda kusoma kupika, lakini hatuendi, sio ukisema food science and technology hatuongelei upishi peke yake, japokuwa na yenyewe ni part ya
Ndio. Ya food science yenyewe.
japokuwa na yenyewe ni part ya food science kidogo, kwa maana ya kwamba tukiongelea masuala ya mchakato mzima wa chakula, kwamba kwa mfano tukiongelea mazao ya kilimo kwamba yakishavunwa ule mlolongo mzima wa kuyasafirisha, labda kufikisha nyumbani, kuhifadhi, kuandaa kwa ajili ya chakula, vitu gani ambavyo vinavyoweza kusababisha labda kukatokea na upungufu wa virutubisho katika chakula husika, lakini vile vile pia chakula kimejumuishwa na virutubishi gani na vina faida gani katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo vitu kama vyote kama hivyo tunavisoma. Kwa hiyo kimsingi tunachakata vipi chakula ili mwisho wa siku basi mlaji aweze kupata chakula kilicho bora na salama kwa afya.
Upande wa masters ulisoma nini?
Upande wa masters nilisoma wanaita Masters in Applied Science ambao nilisoma Auckland University of Technology, New Zealand.
Okay.
Sasa yenyewe ilikuwa tunafundishwa tu kwamba ukipata tatizo lolote jinsi gani ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kulisolve. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta umefanya hiyo kwa mfano mchakato wa kuchakata chakula, kwa mfano upimaji, unataka kujua chakula kina nini na nini kutumia vipimo vya kisasa. Kwa hiyo sana sana mimi ndo nilijikita kwenye hiyo wakati wa masters kwamba natumia kuna vipimo wanaita HPLC katika kuchakata labda kwenye chakula kuna mchanganyiko wa virutubisho gani, ama kama kuna uchafuzi wa sumu yoyote ni sumu gani, jinsi ya kuweza kuitambua na kuweza kusema hiki chakula labda kimechafuliwa kwa kiasi fulani.
Na PhD?
PhD nilifanya University of Ghent, Belgium, ambako yenyewe nilijikita sasa na masuala wanaita sumu kuvu kwa Kiswahili, ambao kwa Kiingereza ni mycotoxins, ambazo tunasema ni sumu zinazotengenezwa na kuvu, ambazo sumu hizi zinaweza zikachafua chakula na zinachafua chakula katika tunasema ni mnyororo mzima wa thamani wa chakula, kwamba uchafuzi unaweza ukatokea wa sumu kuvu chakula kikiwa shambani, ama inaweza ikatokea chakula kikiwa kimehifadhiwa. Kwa hiyo na inatokea kwa sababu gani? Kama kutakuwa na kuvu wenyewe, ambao hao kuvu ndio wanaotengeneza hiyo sumu kuvu. Ina maana kwamba fungi wanatengeneza mycotoxins. Sasa utengenezwaji wa hiyo sumu kuvu inategemea na mazingira kadhaa, kwamba je, kuna mazingira wezeshi ya kumfanya yule kuvu aote, na mazingira tunayoyasema wezeshi unakuta ni hali ya unyevunyevu ama joto. Kwa mfano ukiangalia kwenye mazao kama ya mahindi, kama mahindi yakiwa hayajakauka vizuri yanapata ile yanaota fungus, kuvu ndo kuvu wenyewe, kwa sababu yanakuwa yana unyevu, ule unyevu unamwezesha fungus kuota. Sasa akishaota, akipata labda akiona anapata shida kama kuna kutokea kukauka au vipi, katika yeye kujitetea ndo unakuta anazalisha hizo sumu ambazo tunaziita sumu kuvu, na ni sumu ambazo zina madhara kwa afya ya binadamu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kimsingi nilikuwepo naangalia uwepo wa hizo sumu kuvu katika vyakula vya watoto, kwamba je, kukiwa na hiyo sumu kuvu kwenye chakula alafu mtoto akala kile chakula anaweza akapata madhara ya aina gani? Na kuna tafiti nyingi ambazo zimefanyika. Kwa hiyo na mimi nimeweza kufanya hiyo ambayo kimsingi niliweza kupata kwamba kuona kabisa kwamba chakula kikiwa kimechafuliwa na sumu kuvu, Basi mtoto akila chakula kile anaathirika katika ukuaji wake. Kwa hiyo anaweza akawa mfupi kulingana na umri wake.
Kumbe ndio maana sisi ni wafupi, hatujui kwa nini eh?
Kwa kweli sometimes naweza tukasema inawezekana pia labda tunakuwa wafupi kwa sababu hiyo, lakini pia kuna vitu vingi vinaweza vikachangia, kwa sababu kuna watu wengine genetically ni wafupi, lakini kuna wengine ambao wanaweza wakawa wafupi kutokana na wakaathirika ukuaji kutokana na hiyo sumu kuvu.
Okay.
Lakini kuna madhara mengine makubwa zaidi, kwa sababu pia inaleta madhara, kwa mfano inaleta saratani. Sasa kuna aina mbalimbali za sumu kuvu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ambazo zinaleta saratani ya ini na kuna ambao inaleta saratani ya mfumo wa chakula au esophagus kama fumonisin. Alafu tukiongelea aflatoxin tunaongelea hiyo saratani ya ini ambayo ndio mara nyingi tunakuwa tunaelimisha watu wote wanaohusika na mnyororo mzima wa thamani wa chakula, ambako kwa Tanzania imeripotiwa zaidi mahindi na karanga ndio yanapata uchafuzi kwa wingi. Kwa hiyo mara nyingi tunatoa elimu kwa ajili ya watu jinsi gani wanaweza wakaepusha mazao yao yasipate uchafuzi wa sumu kuvu. Na kimsingi ni tunasema kama mazao yakiwa shambani, basi wafate tu kanuni bora za kilimo, kwamba ile kupanda kwa wakati, kutumia mbolea inavyostahili na mbolea ambayo inaruhusiwa na wataalam kwamba ni mbolea gani na kiwango kama jinsi wataalam wanavyosema, lakini vile vile kuvuna kwa wakati na kuvuna, kwa mfano kama unavuna mahindi, kuepuka usipasue zile punje za mahindi, kwa sababu ukipasua unaweka ile hali ya unyevu wa mahindi ya ndani inakuwa nje, afu inakuwa inawezesha kwa urahisi zaidi kuvu kuota.
Na kiwango.
Kwa hiyo lakini kuna ni vitu kama hivyo, lakini pia hata usafirishaji kwamba tunasema mazao yasafirishwe vipi.
Okay.
Kwa hiyo tunasema kwamba mazao yakiwa yanatoka shambani kwenda nyumbani, basi ni muhimu kuhakikisha kwamba hayapati unyevu njiani, kama kunyeshewa na mvua, kwa sababu mwisho wa siku utayahifadhi yakiwa hayajakauka vizuri. Lakini kimsingi ni kwamba inabidi mahindi yaanikwe vizuri na yasianikwe chini, yaanikwe kwenye either turubai ama kwenye kichanja ambacho kitakuwa juu, kwa sababu hata akigusa chini yanaweza yakapata pia kuvu kutoka kwenye ardhi. Lakini pia na uhifadhi wake kwenye maghala, tunasema maghala yawe masafi na uandaaji wa ghala kabla haujahifadhi mazao yako, kama tukiongelea mahindi. Lakini pia uwekaji wa mazao katika ghala nao ni kitu muhimu cha kuzingatia katika kuepusha mazao yasipate uchafuzi wa sumu kuvu ama kupata hata wadudu wengine kuyashambulia, kwa sababu yakishambuliwa na wadudu yanawezesha wale kuvu pia kuota. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Okay.
Sasa kwa sisi ambao mimi ni ambao nimefanya hiyo PhD katika masuala hayo, tunakuwa tunaona kabisa kwamba ni kweli hiyo sumu kuvu ina madhara, lakini pia ni nini kifanyike. Kwa hiyo nimebahatika tu kufanya kazi na serikali katika sehemu mbalimbali kuelimisha jamii, kuwafundisha sumu kuvu ni nini, maana yake, inatokea wakati gani, ni jinsi gani ya kuzuia, ili mwisho wa siku basi wazalishaji waweze kuzalisha mazao ambayo yako salama, kwa sababu tunasema tukiwa tunataka tuwe na uhakika wa chakula, lazima chakula pia kiwe salama. Sio tunakuwa na chakula lakini kisicho salama, inakuwa bado hatujafikia lengo.
Yeah.
Na kimsingi tunakula ili tupate afya na sio tule chakula ambacho kitatuletea madhara.
Vya sumu nyingine ya.
Na kiujumla tunasema katika masuala ya usalama wa chakula tukiongelea, ni jukumu la kila mmoja wetu. Yaani kila mtu anatakiwa afanye katika nafasi yake kuhakikisha kwamba chakula kiko salama. Kama wafanyabiashara wasilete kutumia labda njia ambazo ni za ujanja na kusababisha kuuza chakula ambacho sio salama.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio kimsingi tunafanya kwenye masuala mazima ya food science.
Ni mambo mengi mno na ni ya msingi katika jamii yetu. Sasa either wewe kama wewe au Open University kama chuo chenu mnashirikiana vipi? Na unavyozungumza mambo mengi, najua kuna mambo ya TBS humo ndani. Sasa sijajua kama mnashirikiana na TBS katika kutathmini au ni kwamba nyie kama independent chuo tofauti, lakini na TBS mnashirikiana vipi katika masuala hayo?
Chuo Kikuu Huria ni chuo cha serikali pia, na tuna kama kawaida, unajua mhadhiri anakuwa anafanya anatoa labda pia ushauri wa kitaalamu, lakini vile vile anahusika katika tafiti mbalimbali.
Kwa hiyo hata mimi nikiwa kama mfanyakazi wa Chuo Kikuu Huria cha Tanzania nimeweza kushirikiana na serikali katika nyanja nyingi mbalimbali na tofauti. Na nikisema hivyo tunaanzia kuanzia Wizara ya Afya wakati ule ilipokuwa TFDA ipo, tumeweza kushirikiana nao, lakini tumeshirikiana na Wizara ya Kilimo, tumeshirikiana na hiyo TBS ulioisema, tumefanya nao kazi nyingi katika kuelimisha, kwa sababu kama unavyojua masuala mazima ya chakula yako chini ya Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo huwa tunashirikiana kukiwa kuna kazi mbalimbali za uelimishaji ama za kitafiti.
Wewe kama wewe, katika umri gani uliamini kwamba au ulipanga kwamba inabidi nisome mpaka niwe na PhD niwe mhadhiri? Ilikuwa ni wakati uko primary, secondary, au wakati uko first year, uko fourth year, au ulivyokuwa kwenye masters? At what point ilikuwa ni ile turning point kwamba ngoja nisome mpaka niwe mhadhiri na kwa nini?
Sasa kwa nchini kwetu huwa saa nyingine tunakwenda tu vile maisha yanavyokupeleka.
Yeah.
Kwa sababu hata wakati naanza Sokoine University of Agriculture, that time mimi nilikuwa najua chuo ambacho kinasikika ni University of Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyokuwa A level nilikuwa natamani niende University of Dar es Salaam.
Yeah.
Sasa nikaomba University of Dar es Salaam, lakini nilikuwa nataka engineering. Sasa engineering sikupata kwa sababu ya mathematics. Physics nilikuwa nimefanya vizuri sana, lakini mathematics haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo nikawa nimechaguliwa science general.
Yeah.
Sasa ilitokea tu jirani akanambia unaweza kuja Sokoine, mbona wanachukua watu kwenye hiyo food science? Na mimi mwenyewe mwanzo nilifikiri wanapika. Kwa hiyo nikamwambia mimi sitaki kuwa mpishi.
Pesa kuwa mpishi.
Akanambia hapana, hawapiki. Ndio ni bahati nzuri huyo jirani yangu alikuwa akanielekeza kwamba wanafanya nini, basi nikamuomba yeye akanipelekea form Sokoine. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ambavyo nimejifunza, yani nimeingia kwenye food science, lakini sio kitu ambacho nilikuwa nakijua kabla. Sasa na baada ya hapo nilivyomaliza nikapata scholarship kupitia Wizara ya Elimu ya Sayansi, Wizara ya Sayansi na Elimu ya Juu.
Eh. Ehe.
Nikapata hiyo scholarship kwenda New Zealand kufanya masters. Nilivyotoka masters sasa ndo tukaanza kutafuta, niingia katika soko la ajira. Kwa hiyo nikawa nimepata ajira ya kwanza, lakini baadaye nikapata ajira ya pili ikawa ndo hiyo ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Sasa pale ndo pakawa panataka sasa lazima ili uweze kuendelea lazima uende PhD. Ndo nikaanza kutafuta hizo scholarships na sehemu mbalimbali, nikabahatika kupata Belgium ambako nikasomeshwa na BTC kwa sehemu, lakini pia nikasomeshwa na inaitwa Schlumberger Foundation.
Ndio.
Yeah, ndio ilionisaidia kuweza kumaliza, kwa sababu tukiongelea utafiti unaohusiana na masuala ya sumukuvu inahitajika hela nyingi kwa ajili ya hizo standards na columns na vitu kama hivyo ambavyo vinahusika katika kufanya mchakato na upimaji kwenye maabara. Kwa hiyo wao walinisaidia nikaweza kumaliza.
Kati ya watoto wako kuna yote ambaye ameingia kwenye food science?
Yeah, hapana kwa kweli, hapana, wala hakuna mtu ambaye anaonyesha anapenda sayansi unfortunately.
Eh, eh. Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Sisi tunashukuru sana kwa kuchukua muda kushare kidogo hicho ambacho mnakifanya, tafiti mnazozifanya, umuhimu wake na vitu vinginevyo. Nikupe tu kama una swali lolote ile pale moja ama whatever unalokuwa nao unataka kuniuliza mimi au inakuwaje kabla tujamaliza mahojiano yetu. Kuna swali lolote ile pale? Haya, karibu tena na tunashukuru sana. Watu wanataka kusoma Open University, tuna mtaalamu hapa. Utaratibu mtu anataka kuomba chuo Open University anafanya ni upi?
Kwa mtu anataka kujiunga Chuo Kikuu Huria cha Tanzania wana apply online.
Okay.
Yeah, kwa sababu chuo chetu ni chuo kidogo tofauti na vyuo vingine, kwa maana ya kwamba chuo chetu ni cha elimu masafa, tunaita distance learning. Kwa hiyo pia kuna wanaweza kuapply online kama wanavyo apply vyuo vingine.
Okay.
Na kuna faculties tofauti kama vyuo vingine, tuna Faculty of Science, Faculty of Arts, Faculty of Business Management na Faculty of Law. Kwa hiyo watu wenye kutaka kusoma katika mlengo huo wanakaribishwa sana.
Okay. Unakaribishwa sana. Sawa sawa. Asante sana, Mungu azidi kukubariki.
Aya, asante sana.